Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema furaha ya maisha yako ipo hapa, usilie tena. Ni somo zuri sana. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Karibu sana katika kipindi hichi kizuri cha Nuru ya Maisha na somo ambalo liko hewani, furaha ya maisha yako ipo hapa, usilie tena. Tuanze tafakari yetu na kile kitabu cha Wafilipi 4:8. Biblia inasema hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yaliyo ya heshima, yaliyo ya haki, yaliyo safi, yaliyo ya kupendeza, yaliyo ya sifa njema, kama kuna wema wowote, kama kuna sifa yoyote, yatafakarini hayo. Wafilipi 4:8, yatafakarini hayo. Hapa Mtume Paulo anatufundisha kwamba furaha, utulivu na maisha mema yanayochipuka pale tunapoelekeza fikra zetu kwenye mambo mema na chanya. Huu ni wito wa kudhibiti ubora wa mawazo yetu na kuchagua kuwaza yale yanayojenga na sio yale yanayobomoa. Sasa tutaenda kuangalia hekima 4 ambazo zitakusaidia kuwa na furaha na hautalia tena. Mungu atakusaidia. Tulia, sikiliza kwa makini, na ukipata muda wa kurudia, rudia, rudia, rudia. Wakati unaposikiliza na kusikiliza, kuna mabadiliko yanafanyika ndani yako. Hekima ya kwanza, ifundishe akili yako kuona uzuri kwa kila kitu au kwa kila jambo. Yaani chochote kinachokuja kwenye maisha yako, jifunze kuona uzuri wake. Itakubadilisha sana. Hautalia. Kila kitakachotokea kwenye maisha yako, ukishaifundisha akili yako kuona uzuri, kuona uzuri, maisha yako yanakwenda kubadilika kwa namna tofauti sana. Hii ina maana ya kujenga mtazamo chanya, positive mindset. Maisha tunayoishi leo kwa kiwango kikubwa yamechangiwa na namna tunavyowaza. Ukweli ni kwamba akili inaweza kufundishwa kuona uzuri katika kila neno au katika kila jambo au katika kila kitu. Hiyo ni zawadi ya pekee ambayo Mungu amekupa wewe, amenipa mimi. Kwa kawaida akili ya mtu au akili ya binadamu inawaza kwa haraka mambo mabaya, mambo asi. Lakini kwa kujizoeza au kuifundisha akili yako kuona mazuri hata katika hali ngumu, inakusaidia sana. Kwanza, kuwa na moyo wa shukrani. Pili, kupunguza au kuondoa kabisa hofu au msongo wa mawazo. Lakini inakusaidia sana kujenga mahusiano mazuri na watu ambao wanakuzunguka, kwa sababu ukishauona uzuri wa jambo katika vitu ambavyo wengine wanalia, wewe utakuwa unamshukuru Mungu kwa sababu umeona ule uzuri. Nitakutolea mfano wa Yusufu. Yusufu, ndugu zake walikusudia kumuua. Yusufu alifikia mahali akaingia gerezani, lakini huyo Yusufu ndo akawa mkuu. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako, ukiifunza akili yako kuona uzuri, utaanza kuona ule mwisho wa maisha yako, uzuri wake. Na kila jambo linalotokea kwenye maisha Ukishaona uzuri wake utaanza kuwa na shangwe. Kwa hiyo hautafanya makosa. Mungu akupe hekima ya kuifundisha akili yako kuona uzuri wa kila jambo. Hekima ya pili inasema hivi: kuwaza vema ni uchaguzi. Kuwaza vema ni uchaguzi. Ni kweli kabisa. Mtu amepewa hiari ya kuchagua. Ingawa mazingira yanaweza kuwa magumu, bado tuna uwezo wa kuchagua vizuri. Kuwaza vema na kuwaza vibaya ni uchaguzi. Si kila wakati hali itakuwa nzuri, si kila ndoto itatimia kwa wakati, lakini bado una uwezo wa kuchagua kwa namna itakayojenga badala kubomoa. Unaweza kuchagua kuwa na mtazamo wa kufanikiwa. Unaweza kuchagua kuwa na mtazamo kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unaweza kuamua kwamba Mungu atanivusha, Mungu atanitendea mambo makubwa, nitafika ninapotakiwa kufika. Ni kuchagua. Hata wakati unapita kwenye maumivu makubwa, una uhuru wa kuchagua kwamba utakufa au utaishi. Wewe ndio unaamua. Kwa hiyo katika maisha yako lazima ukumbuke kuwaza vema ndio kuchagua. Na unapowaza vema, maanake unatengeneza mazingira ya kushinda. Kwa lugha nyingine, unatengeneza platform ambayo Mungu atakushauri, kwa sababu unawaza kama Mungu anavyokuwazia. Kwa hiyo Mungu ataketi pamoja na wewe, atakushauri, atakuelekeza. Na kwa sababu umewaza vyema, utamsikia Mungu. Milango iliyofunguliwa utaiona. Ukiwaza vibaya, milango iliyofunguliwa kwenye maisha yako hautaiona. Ndipo kilio kinapoanzia. Lakini ukijifunza kuwaza vema, unapita katika hali yoyote ngumu, waza vema, utaona milango imefunguliwa. Maana Mungu ni mwaminifu sana. Kwa kila jambo Mungu ni mwaminifu na lengo lake ni zuri siku zote. Kwa hiyo utaona kufanikiwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuwaza vema ni kuchagua. Hekima ya tatu inasema hivi: furaha ya maisha inategemea ubora wa mawazo ulionayo. Furaha ya kweli haiji kwa sababu ya vitu ulivyo navyo au mazingira uliokuwepo. Furaha ya kweli inatokana na ubora wa mawazo unayoruhusu kuingia ndani yako kila siku. Mtu anayejifunza kuwa na mawazo safi, mawazo chanya, mawazo ya shukrani, huishi maisha yenye utulivu hata anapopita mahali pagumu. Mawimbi na kelele huwa anazishinda. Kwa hiyo ushauri wangu kwako, chukua hatua ya kuifundisha akili yako kuona mambo mazuri. Tafuta jambo la kumshukuru Mungu kila siku. Leta amani ya nafsi yako kwa kuchagua mawazo yaliyo mema. Maisha yanaweza yasiwe na ukamilifu, lakini fikra zako zinaweza kuyafanya yavutie na yawe bora. Hiyo ni hekima ya tatu. Tuhitimishe tafakari yetu kwa staili hii. Akili iliyofundishwa Huona vizuri, huona mazuri. Kuwaza vema na kutunza ubora wa fikra huchangia maisha yenye furaha, maisha yenye matumaini na mafanikio hata katika nyakati ngumu. Kwa hiyo, kuwaza vema ni hazina isiyoonekana, lakini yenye matokeo halisi. Mungu akubariki sana na Mungu akushindie. Amen.